Naam, karibu tena sasa tumekutana hapa mwanamichezo kuiangalia na kujifunza sheria 17 zinazoongoza soka duniani. Ni eneo huru kabisa ili kujifunza na kujikumbusha sheria hizi ambazo zinahitajika. Kuna makosa mengi ambayo yanajitokeza kwa waamuzi, lakini pia kuna mambo ambayo ya kufurahisha. Mwamuzi anazingatia sheria zote 17 kwa kufuata utaratibu, basi huyo tunampa saluti kwa kufanya kazi yake inavyopaswa. Mimi ni Omar Katanga, nitakuwa hapa na Osman Kazi, VAR wa Bongo. Ukimwita VAR wa Bongo anafurahi sana, na ndio maana mimi mara zote nimekuwa namuita jina hili la VAR wa Bongo. Tupate mapumziko kidogo, tarejea tena hapa kuanza kuangalia tukio moja baada ya jingine. Naam, na sasa moja kwa moja tuelekee kule uwanjani kwa maana ya kwamba kwenda kuangalia tukio moja baada ya nyingine, yale ambayo tumeyakusanya hivi leo. Na nikukumbusha tu kwamba kwa wewe ambaye unatamani kuja kuwa mwamuzi, muda wako mzuri sana kujifunza mambo mbalimbali ambayo tunayaongea hapa. Na kwa wewe ambaye ni mwamuzi tayari, basi unajikuta kabisa kwamba kumbe kuna eneo fulani nilikosea, basi hapa kipenga cha mwisho kinanirekebisha ili niwe na kazi bora kabisa ambayo imetukuka. Mzee, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday VAR wa Bongo. Happy birthday to you.
Thank you. Thank you.
Tarehe 2 umezaliwa, leo tarehe 6. Nikasema bado sijachelewa, ingawa ulininyima keki na nini, lakini nakukumbusha kwamba wewe ni ndugu yangu bado. Utambue hilo.
Naomba nikufahamishe kitu kimoja. Birthday ni siku pekee kabisa kwa mja yeyote ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia riziki kwenye ulimwengu huo.
Naam.
Lakini aina ya kushangilia hiyo birthday zinaweza zikawa tofauti.
Aha.
Yeah. Mimi niliamua kwenda kuwatembelea watu ambao wana jamii imewazunguka na wanahitaji support ya jamii. Mimi niliamua, sisemi ni jamii gani, lakini niliamua kufanya hivyo.
Aha. Ndio, ulifanya hilo. Jambo jema, jambo jema.
Yeah, namshukuru.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana. Sawa, pamoja na kwamba
Wewe umesema unapenda kuniita mimi VR ya Bongo kwa sababu nafurahi.
naam, unafurahi ndio.
Kwani wewe unadhani kwa nini mimi napenda kukuita Mwalibwa?
Unaniita Malibwa kwa sababu ni jina ambalo na mimi nafurahi kumbe.
Unapenda kuitwa Mwalibwa.
Basi na wewe ni Malibwa. Haya, tuanze tukio moja baada ya nyingine. Na hapa tunaangalia mambo ni mengi.
Leo tuna mambo mengi sana
Tunakwenda kuangalia mechi ya Polisi Tanzania dhidi ya Geita Gold.
dhidi ya Geita Gold. Yeah.
Ni mechi ambayo ilimalizika kwa sare
Geita Gold alishinda goli 2-1.
2-1, naam, goli 2-1, uwanja wa Sheikh Amri Abeid
Alishinda goli 2-1. Saleh Adem Saleh akionyesha red card ambayo nilijiuliza maswali mengi, na ngoja tuanze kuyatizama haraka haraka kwa sababu tuna matukio mengi mno.
Arusha. Tuanze ndio tuanze twende kazi. Sawa.
Goli sio goli.
Unasoma nauliza haraka sana.
Goli sio goli.
Ting ting. Twende kidogo kidogo, twende mdogo mdogo. Twende mdogo mdogo. Taratibu, twende tutafika tu. Sasa hapo ushanyanyuka.
Umenyanyuka mpira?
Uko juu sasa. Mpira uko juu. Aha.
Hapo.
Shusha tena. Shusha tena. Tena tena, shusha tena. Shusha tena. Shusha shusha. We shusha, mimi nitakwambia hapana tosha. Tena tena kidogo. Bado kidogo. Bado kidogo. Hautaki kushuka?
Hapo bado, bado uko mbali.
Bado uko, bado uko juu.
Hapo bado.
Utakuwa umegoma kushuka huo.
Ngoja. Okay.
Tena tena kidogo. Bado kidogo. Bado kwa sababu uko hapa. Bado tena kidogo. Bado ushushe tena kidogo.
Okay.
Ili nikujibu swali lako. Bado tena kidogo sana.
Ni kujibu swali lako uliloniuliza, ni goli ama sio goli.
Bado tu
Kidogo sana. Kidogo, sababu lengo kubwa hapa mtazamaji aone. Hapo sasa umekaa vizuri.
tosha hapo eh?
Hapa panatosha. Haya.
Nisaidie hapo.
Kwangu mimi sio goli.
Okay.
Na sababu ya msingi ni kwamba mpira ili uhesabike umevuka, umeingia kwenye goli, lazima uwe umevuka 100%.
Ndio.
Lakini huu wakati unadunda karibu na mstari ama kwenye mstari pale, kipande kidogo kilibaki ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi halikuwa goli.
Naomba uje usimame hapa nilipo mimi,
Ili nione vizuri.
alafu nipe maamuzi yako. Njoo simama hapa nilipo mimi.
Kwamba
Unaona mstari wa goli ulipo?
nimeuona hamna goli. Hamna goli. Haujavuka 100%.
Naomba usije ukawa unajidanganya na kivuli cha
Hapana, kwa sababu hata ulivyodunda, hata ukiplay tena hapo jinsi ulivyodunda, haukuwa umedunda wote ndani ya nyavu. Kuna asilimia kadhaa zilibaki.
Haya, hapa tuende nayo hiyo. Kweli. Nimeona chokaa hapa ikiruka. Yeah.
Umeona eh?
Unaona kuna chokaa ime na yeah.
Haukuvuka wote.
Tunapo yeah, of course. Yeah. Mpira ulikuwa haujavuka.
Haukuvuka wote.
Sawa.
Na kama ungedundia ndani wakati unapanda juu,
Sio lazima. Hicho unachotaka kusema sio lazima. Kwa sababu hata hapa kama imedunda juu ya nani hii, juu ya mstari, kwa nini urudi? Kwa nini urudi uwanjani? Si ungeenda ukagonga tena kwenye post kama swala ni kupanda juu pale pale. Yeah, ingeenda kugonga post.
Kwa hiyo kinachotaka ukisema
Inategemea na surface ya uwanja. Jani hapo limekaaje? Kuna vitu vingi
ardhi yake pametuna kidogo hivi nini hapo.
vinachangia hiyo. Sasa hii tukio ilisababisha Adeyum kwenda kuonyeshwa kadi ya manjano kwa kumpingia mwamuzi katika scenario hii kwamba refa umenionea kuninyima goli. Unasikia? Kilichofuata ni tukio hii hapa. Adeyum anaonyesha kadi nyekundu kwenye mchezo.
Ndio.
Sasa mimi nikajiuliza swali moja. Unakumbuka goli la Simba dhidi ya Prison eh?
Nalikumbuka hiyo.
Mjadala mkubwa ulikuwa mpira umetoka au hujatoka? Sawa. Sisi tukaja tukasema jamani, hebu acheni. Acheni.
Kulikuwa na tukio lingine kwanza, offside ya.
Offside. Au sio?
Nakumbuka.
Hapa sioni kosa ya kadi ya njano. Sioni. Frankly speaking. Unaona hiyo? Anakwenda Adeyum. Sijaona kosa ya kadi ya njano. Niamini, mimi sijaona kosa ya kadi ya njano.
Mimi nimeona.
Kosa ya kadi ya njano?
Kwa tukio ile.
Kuwa makini leo.
Nitakueleza mimi kwa nini nimeona kama ni kadi ya njano. Imetolewa kadi ya njano, sio? Imeonyeshwa.
Ndio.
Mimi naona amestahili kwa sababu ameingia na mkasi.
Kadi ya njano. Tuna fouls aina gani?
Unaingia na mkasi.
Tuna foul aina ngapi?
Kukumbuka idadi ya follow za aina ngapi inakuwa ngumu.
Tuna foul aina tatu tu kaka.
Nikumbushe. Tatu tu eh?
Foul ziko aina tatu. Kuna careless foul, kuna reckless foul, kuna using excessive force foul. Sawa.
Ndio.
Hii ametumia ipi? Careless, kwamba hakujielewa kwamba ni aina gani ya foul anaenda kucheza.
Hakuangalia usalama wa mwenzake.
Sawa.
Sababu unavyoingia na mkasi miguu yote namna hii, unategemea nini?
Nakufundisha kitu hapa.
Sawa, ndio lengo langu hilo mimi. Ndio maana niko hapa.
Nakufundisha kitu. Adeyum hapa anafanyaje? Kaenda kwa speed gani?
Ameenda kwa spidi gani?
Kanyanyuka mwili mzima ujue.
Ameruka kwa kutumia miguu miwili.
Miguu yote miwili. Naam.
Miguu miwili.
Miwili. Naam.
But kwenye hiyo miguu miwili ametumia nguvu za ziada. Unajua unaporuka, unapo take off unatumia nguvu za ziada.
Nguvu za ziada. Unajinyanyua mzima mzima ya.
Sasa tunapozungumzia serious foul play, kuna kipengele kinasema ili iwe serious foul play there must be use of excessive force. Lazima kuwepo na matumizi ya nguvu za ziada.
Naam.
Kwa hiyo kwenye kuruka ametumia nguvu za ziada.
Nguvu za ziada. Amejinyanyua.
Then angalia mguu wake wa kulia, mguu mmoja wa kushoto kaupeleka kwenye mpira, lakini mguu wa kulia umeenda straight kwenye mguu wa kulia mchezaji wa Polisi, na ameupeleka usawa wa, naomba tuangalie vizuri hapa.
Ndio. Wa mchezaji mwenzake. Ndio.
Hapa tunaweza tusipate vizuri, but angalia kwenye replay tuliyokuwa nayo hapa. Ngoja tuangalie. Alafu angalia, yeah, kuna kitu kingine nimekiona hapa. Hiyo nitakuja kuendelea kuprove kwamba mguu wake wa kulia ulienda kwenye mguu wa kulia.
Eneo gani?
Sawa. Hapa kuna mabishano kati ya Salum Chuku na Adem Saleh. Sawa eh? Angalia Salum Chuku anatoka huko alipotoka, anakuja kuingilia, wakati Adem akiwa anaongea na mwamuzi msaidizi. Mwamuzi msaidizi anamstop Chuku kwamba subiri.
Subiri. Hayakuhusu haya.
Unasikia? Angalia nini kitakachoendelea baada ya hapo. Umeona? Anamwambia nini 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 nini. Alafu unaona anajifanya amepigwa, au sivyo?
Amepigwa.
Yeah. Hakuna sehemu tumemwona Salum Chuku akimpiga, unasikia, akimpiga.
Amerusha au amenyanyua mkono kwa maana ya kupiga na.
Lakini Adeyum alitumia scenario hiyo kwa ajili ya kutaka kumconvince mwamuzi kwamba bwana nimepigwa, ili kuwepo na huruma. Kumbuka tayari alikuwa na kadi ya njano ya nani, ya kupinga maamuzi ya kutolewa kwa goli, shuti aliyopiga.
Ameshafanya ya njano huko. Ndio.
Halafu yes, this is it, this is it. Hii ndio mimi nilikuwa naitaka. Angalia vizuri mguu wa kulia tayari, ambayo alionyeshwa dakika ya 73 ya mchezo,
Hapa ana kadi ya njano tayari kwa kumwambia mwamuzi kwamba ule mpira ambao ulipiga ukadunda kwenye mstari ni goli, umeninyima.
umeninyima, akaonyeshwa kadi ya njano.
Mwamuzi akamwambia Kwa hiyo anayo kadi ya njano hapo, maana yake anakwenda kucheza faulo nyingine.
Sawa. Angalia huu mguu wa kulia, angalia mguu wa kulia umeenda wapi?
Umeenda kwenye, unaita kwenye ugoko hapo.
Umeenda wapi? Umeenda kwenye ugoko, yani chini kidogo ya goti.
Ya goti. Naam.
Hajaupeleka huu mguu kwenda kucheza mpira.
Mpira.
Hii tungeweza kuipata kwenye full screen, hata mtazamaji wetu hii angeelewa vizuri kwamba mguu wa kulia wa Adeyum ulienda moja kwa moja kwenye ugoko.
Maana yake, naam.
Nia haikuwa tena ni kucheza mpira, nia ilikuwa ni kucheza foul, na foul yenyewe ametumia nguvu za ziada, ametumia excessive force katika hili.
Naam. Za ziada.
Kwa hiyo hii ndio maana ninasema sidhani kulikuwa na haja ya yellow card. This was straight red card.
Red card.
This is serious foul play.
Naam, kabisa.
Sawa. Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba kwa nini nimesema sioni kadi ya njano hapa?
Kabisa, kabisa. Aha, ulikuwa unamaanisha hivyo.
Nilikuwa namaanisha kwamba sioni kadi ya njano hii, ilistahili kuwa serious foul play, nenda kapumzike, wala sio second caution.
Ya, tuko pamoja. Kwa sababu red card. Aha, sawa.
Yeah.
Tuko pamoja.
Okay. Goli la kwanza la Coastal Union against Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
No, sorry. Goli la pili, goli la pili, goli la pili.
Ni goli la pili eh? La pili, sawa.
Sawa. Hii hapa. Ilikuwa inadaiwa mpira umetoka nje. Hii hapa.
Aha.
Nataka nithibitishe kwamba Mpira ulikuwa haujatoka.
Ni kweli umetoka?
Angalia vizuri hapa.
Twende vizuri.
Hapo. Mchezaji yupo ndani ya uwanja na hata mpira unaona kabisa kwamba ule mguu hajaustretch kuupeleka nje, ameustretch kuweka ndani ya uwanja.
Nje ya mstari, naam.
Kwa hiyo kwangu mimi sioni kwamba hii ilistahili kuwa goal kick. Hapana, ilistahili ni goli ambayo
Mwamuzi nani alikuwa huyu?
assistant referee mwamuzi wa huu mchezo alikuwa,
Mwamuzi wa kati.
yeah, nitamkumbuka.
Ni
Anatokea Songea, yeah, anatokea Songea huyu mwamuzi.
ameamua vizuri.
No. Huyu nani ni Isihaka Mwalile. Mwalile, yeah.
Amwalile.
Mwalile.
Ni sawa, mpira haukutoka.
Hapa maamuzi sio Isihaka Mwalile, ni assistant referee namba 2 ambaye ndiye mwenye kuthibitisha mpira mzima umevuka mstari au haujavuka mstari.
Ndio mwenye shughuli yake, naam. Umetoka au la.
Ndio mwenye.
Kazi nzuri.
Yeah.
Wameona vizuri, kazi nzuri ya.
Perfect. Hapa maamuzi yalikuwa sahihi kabisa.
Ni goli halali kabisa.
Sasa twende kwa no. Kabla hatujaenda huku, kuna kitu nataka. Kulikuwa na heka heka ya kipekee kabisa kule Mbarali. Ni Mbarali eh?
Mbarali na Highland Estate.
Uwanja wa Highland Estate.
Mbarali, Mbeya. Jina la kizungu hili.
Kaka Ihefu wamepata pointi ya kwanza baada ya raundi 5, mechi 5 ndio wanapata pointi ya kwanza.
Mechi pointi 1.
Hongera kwao.
Juma Mwambusi anasema tumeanza vizuri, si haba.
Kwanza kwa kupata pointi, na ukizingatia
Ni mwanzo mzuri anasema mwenyewe.
hii tukio bwana, nilikuwa natamani niwe na ndugu yangu hapa Rashid Hamis. Kuna vitu ningemwambia avitizame wakati tunapoangalia tukio kama hili. Nani anamiliki mpira hapa?
Anamiliki mpira
Hapo kuanzia hapo Mwalianzi.
Peter.
Sawa, Peter Mwalianzi anamiliki mpira. Kuna namna yoyote Yusuf Mlipili unamwona anaugusa mpira?
Ndio.
Yusuf Mlipili kagusa?
Na ameucheza.
Hata kidogo. Hata kidogo hajagusa. Hata kidogo. Hajagusa hata kidogo.
Alafu na mimi najibu haraka haraka kabla sijaona picha ya karibu. Ngoja nijiridhishe kwanza na majibu yangu.
Haya, angalia hapa tu. Angalia hapa kidogo tu.
Sawa. Nijiridhishe. Ila alikuwa na dhamira.
Alikuwa na dhamira but hajagusa, hakufanyikiwa.
Na dhamira. Hakuwahi. Hakufanikiwa. Dhamira alikuwa nayo.
Na Mwalianzi ndiye aliyekuwa ameucheza huo mpira ambaye alikuwa anaumiliki yeye mwenyewe.
Ameucheza.
Sasa kwanza hapa sasa, unakumbuka nilikataa penalty, nilimunga mkono Nasra Mwinchui kwenye mechi kati ya mechi ilichezwa CCM Kirumba, Singida United wakawa
Singida Big Stars.
Singida, kumradhi tena, Singida Big Stars walikuwa wanatamani penalty kwenye, ilikuwa mechi against Kagera Sugar au Geita, against Geita.
Geita. Kwa Geita.
Nikasema no, mkono wa beki wa Geita hauna impact kumdondosha mshambuliaji wa Big Stars.
Yaani ile
Sasa hii naomba itizame. Tizame Yusuf Mlipili na mkono wake wa kushoto, nini anachokifanya hapa.
Mlipili.
Sawa? Imekwenda hiyo. Umeona mkono? Huu mkono tena narudia kusema hauna impact ya kumsukuma Mwalianzi kwenda chini. But vipi ulisema, unajua nitasema kwamba
No, endelea.
but kilichosababisha Mwalianzi kwenda chini ni mguu wa
Nakupongeza katikati ya maongezi.
Yusuf Mlipili ambaye alimgusa mguu tayari ukiwa kwenye motion.
Mlipili.
Unajua mtu akishapeleka mguu anajua kabisa kwamba nakanyaga hapa, alafu wewe unakuja unagusa ule mguu unampotezea balance, na huku mtu akiwa yuko kwenye motion ya kukimbia, lazima atadondoka, lazima atadondoka.
Anakupoteza direction. Naam. Ndio.
So hii ni penalty ambayo ingeweza kutolewa. Ngoja tuangalie. Yeah, hii hapa unasikia penalty ingeweza kutolewa kwa sababu aliyekuwa anamiliki mpira ni Peter Mwalyanzi na challenge ya Yusuf Mlipili ambaye alikuwa na nia pia ya kwenda kucheza ule mpira but akashindwa kucheza ule mpira, anamdondosha Mwalyanzi chini. Kwa hiyo inakuwa ni penalty bila kadi yoyote, haitolewi kadi kwa sababu nia ya Mlipili was to play the ball, hakufanyikiwa, sawa, but he was careless, hakuwa makini kwamba nikiukosa mpira nisije nikamsababisha huyu akidondoka italeta madhara kwangu.
Yeah. Hakufanikiwa. Huyu mwenzangu anayekuja italeta madhara. Ni sahihi kabisa, ilistahili kuwa penalty.
Tumekubaliana?
Tumekubaliana kwa sababu mara zote tunapojifunza kuangalia yani kukubaliana namaanisha sasa hapo ndakuwa nakuonya.
Sasa tumekubaliana, alafu unafanya hivi? Sema tumekubaliana. Tumekubaliana, yani unaonyesha msimamo.
Basi tumekubaliana kwa tukio hili.
Asante.
Kwa sababu mara zote tunaangalia haya matukio tunaona kabisa kwamba ni kweli.
Labda yeah.
Mwingine ataangalia mkono, lakini ukiangalia vizuri utakuta kabisa Peter Mwalyanzi alianza kudondoka. Huu mkono sawa, umeonyesha ishara kama anataka kwenda lakini hakuwahi kumfikia kwenda kumkandamiza.
Yeah. Sawa sawa. Yeah. Exactly, ndio.
Alikuwa tayari ameshadondoshwa na mguu wa Mlipili.
Mlipili.
Kwa hiyo ni penalty clear kabisa.
Very clear penalty.
Kama ni mimi ningenyosha pale, ningefunika pale.
Tatu, tatu, dada yetu Tatu Malogo from Tanga.
Malogo Malogo
Next time hii usiache kuitoa.
Ni penalty. Ni penalty. Ni penalty.
Haya. Sheikh. Sasa tunakuja tumalizie kwanza hii moja kabla hatujarudi jijini.
Kwenye tuangalie hii ya kupoteza muda.
Sawa. Haya.
Kipa amedaka, mlinda mlango mwenzangu
Anatembea na mpira.
analala.
Nini kimemlaza? Anaitwa nani huyu goalkeeper wa Prison?
Kipa. Jina lake hata mimi limenitoka.
Okay.
Lakini kilichomlaza
Naomba nimpe somo
ni Hussein Abel.
Hussein Abel.
Naam.
Aha. Hivi anavyomiliki mpira. Mwangalie Tepsi anamwambia refa, angalia muda, ana sekunde 6 tu kuanzia anapodaka wa mpira.
Muda. Alipoudaka mpira
Ngoja tuangalie hapa, alikana hapo ameshatua. Sawa. Sekunde ya 3, dakika 57, sekunde ya 3. Sawa. Anaondoka nao, anaenda, anatembea, analala chini, ananyanyuka, bado kaushikilia huo mpira. Sekunde ya ngapi? 14. Ni sekunde ngapi zimeenda kuanzia muda alio?
11.
Sekunde 11.
11. Ni makosa makubwa sana.
Ashukuru sana Osman Kazi, ameshatundika daluga. Mimi ningekuwa nishampulizia filimbi nyingi sana. Sekunde 6 tu kuanzia unapomiliki mpira. Sawa. Kwa hiyo kama aliona Tepsi anamzuia kuanzisha mpira, au sivyo, angeforce, kwa sababu huu mpira goalkeeper anapotaka kupiga, sawa, alafu wewe mshambuliaji ukaja ukambugudhi, au sivyo, au anataka kwenda alafu wewe unamzuia, au sivyo, mwamuzi atapuliza firimbi ya foul, itakuwa faida kwako wewe goalkeeper.
Unazuia. Unamzuia. Kwako. Aha. Kwa sababu umeonekana unazuiwa.
Lakini sasa unaanza kulala na nini, tutajua unapoteza muda. Sekunde 11 zimekwenda.
Basi sawa, kazi mimi ni kustopisha kwa muda kidogo. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena hapa kuendelea na kipyenga cha mwisho.
Nashukuru kaka.
Endelea kuwa nasi upate elimu hii bure kabisa kutoka hapa Azam TV. Naam, karibu tena tuendelee na kipyenga cha mwisho, tuangalie matukio mengine ambayo tumeandaa hapa kwa ajili yako. Mimi ni Omar Katanga, niko na Osman Kazi VAR ya Bongo. Matukio 7 tulionayo baada ya kumalizika.
Naamini dakika 30, matukio 7 dakika 30 yakimalizika haya, wale wanafunzi ambao wanasomea uamuzi watakuwa washakuiva bila shaka.
Matukio 7 dakika 30. Bila shaka, bila shaka.
Nao twende kazi.
Alright. Tuanze na hii tunaenda kwenye mechi kati ya Prison na Azam. Hans Mabena.
Ile ile ya kupoteza muda eh?
Ile ile. Ile ile. Sawa. Very clear holding. Haina shaka. Sijui nini alichokipitia Hans Mabena katika tukio hili hapa. Sawa, angalia position ya Hans Mabena, nimerudisha ili tuangalie position ya Hans Mabena. Unamwona? He was close to the incident. Hakuwa mbali na tukio.
Hakuwa mbali na eneo la tukio.
Yeah.
Naam.
Huyo hapo ana approach na ni penalty, kaingia ndani ya penalty area, anatoka nje kwa sababu hatakiwi kuwa karibu. Nini kinamdondosha Kipre Junior? A very clear holding.
Amezuiwa. Amezuiwa ya.
Sawa, amevutwa na Ismail Pesa.
Amevutwa na Mpesa.
Mpesa. Ismail Mpesa. Aha. Unapovutwa ndani ya penalty area na defender, it is a direct free kick, ambayo direct free kick ikiwa ndani ya penalty area inageuka kuwa penalty kick. Azam were denied a penalty kick katika tukio hili hapa.
Naam.
Naomba tuzihesabu kwa sababu tuna attempt 4 za penalty za Azam against Prison. Sawa? Nasema tuna attempt 4.
4.
Kuna majaribio manne. Attempt si ndio majaribio eh?
Ndio majaribio naam.
Ya madai ya penalty ya Azam dhidi ya Prison. Katika mchezo kati ya Prison na Azam.
Na Azam.
Sawa? Hii ya kwanza tunawapa penalty Azam.
Clear, na mimi sina shaka kwenye hili.
Hii tunawapa penalty Azam.
Halafu iko wazi, mwamuzi Hans Mabena yuko pale.
Yupo karibu. I don't know why, engo gani kama ali nini kilichotokea hakuona.
Linatokea tukio ama kuna kitu kilitokea nyuma kabla, hebu tujiridhishe.
Twende hapo. Labda dakika kikwazo, labda ilikuwa ni dakika ya mchezo, dakika ya
Ya pili,
tukio limetokea ndani ya dakika ya pili
akaona mapema sana,
kutoa penalty, but penalty inatolewa kuanzia sekunde ya kwanza ya mchezo hadi sekunde ya mwisho, au sivyo?
tukio la wazi mapema. Ndio.
Hii ilistahili kabisa kwa penalty kick.
Na mimi naungana na wewe, ilistahili kuwa penalty kabisa.
Nashukuru. Tunakuja kwenye attempt ya pili, hii hapa. I'm sorry, attempt zilikuwa tatu.
Ziko tatu eh? Sio nne. Tatu. Hii ya pili.
Hii hapa. Nini kimemdondosha? Anaitwa Yakuba.
Asamoah.
Anaitwa Asamoah. Au sivyo? Nini kimemdondosha hapa? Hii hapa. Naomba tuangalie hapa mbele nini kinachomdondosha. Is there a holding? There's no holding.
Daniel Amoah, Daniel Amoah. Tumemta Asamoah, ni Daniel Amoah.
Je, alikuwa anazuiliwa? Alikuwa hazuiliwi hapa kwenda kuwania huo mpira?
Tuiangalie kwa makini.
Hii hapa. Ameshikwa, hajashikwa?
Ameshikwa.
A clear holding.
Ndio?
Sawa. Wewe unakwenda mbele, au sivyo? Unakwenda, mimi naanza
Kuzuia.
kukubuguthi.
Nisiende manake.
Alafu wote tunakimbia. Hebu tuangalie clashes ya miguu. Clashes ya miguu hapa ilikuwaje? Ya, kulikuwa na clashes kwenye miguu pia, au sivyo? Yaani hapa this was another call for a penalty ambayo Azam alinyimwa. Na holding kama hizi zipo nyingi sana zinatokea.
Lakini na hoja hapa kidogo kwenye tukio hili.
Niambie. Sawa.
Ni kweli Daniel angeweza kuuwahi ule mpira?
Obviously, don't underrate speed ya mtu kwenye kuwania mpira.
Sawa?
Maanake nimeona mpira uko karibu mno na golikipa na yeye ndio ambaye ameonekana kunufaika zaidi
Hapana kaka. Hapana. Naomba angalia kuanzia hapa mpira unapopigwa.
unapopigwa.
Sawa? Alikuwa kwenye motion nzuri kabisa ya kuweza, kwa sababu mpira umedunda wapi? Outside goal area. Mpira umedundia wapi? Outside goal area. Unaona eh? Hapo.
Mimi kama nilimuelewa Mabena kwenye hili kwa kuona kwamba kwa sababu Daniel Amoah
Yes. Ana hukumu distance.
ndio manake mpira ulikuwa zaidi na mlinda mlango, maana hasingeweza na kuwahi.
Sawa. Naomba nikufundishe kitu kimoja. Holding imetokea wakati gani?
Kuna watu wawili, ngoja kwanza, kuna golikipa na kuna mchezaji mwingine.
Yeah. Ambaye kwa namna yoyote ile hakwenda kwenye, unaona mpira ulipozunguka, mpira ulikuwa mpira wa juu.
Mpira umepigwa, akamwachia golikipa.
Na hivi nikuulize kitu moja. Unakumbuka goli gani lililofungwa kwa diving header?
Magoli mengi.
Mingi sana, au sio? Daniel Amoah clearance ngapi huwa anafanya by a diving header?
Angeweza kudive hapa. Mara nyingi anafanya.
Mara moja, mara mbili.
Nishaona, nishafanya.
Nini kitamsababisha akiona kwamba huu mpira unaenda mbali, alikuwa anashindwa kudive?
Kwa umbali huu
Tusimhukumu. Umbali huu umeonekana kwa sababu moja, there was a holding, kitu ambacho kilikuwa kinampunguzia speed ya kwenda mbele. Kwa vyovyote vile, naomba tufanye demo kidogo hapa.
kuwahi.
Sawa? Hapa. Sawa eh? Mimi nikiwa hapa nataka kwenda mbele, turudi nyuma kidogo ili tupate picha nzuri.
Ndio.
Sawa? Hapa sina kitu chochote kinachonizuia.
Sawa.
Lakini ukishaanza kunibugudhi kidogo tu, sio hapa, au sio?
Kwa kubugudhia.
Hapa tayari nina kizuizi, ambayo kizuizi tumeona kwamba defender wa Prison alikuwa anamwekea kizuizi. Why was he holding the opponent? Kwa nini alikuwa anamzuia? Holding is a foul. Kwenye sheria namba 12, kumshika mpinzani it's a foul. Sawa, ambayo inaadhibiwa kwa direct free kick. Sawa, inakuwa penalty kick.
Ambayo ikiwa ndani ya penalty area pigo kubwa.
Sawa. So hence, kwa sababu alifanya attempt ya kumshika, it's already a foul. Sawa.
Sawa.
Distance tuangalie, sawa, distance kuna sehemu tunaangalia, lakini kwenye free kick kama hii, au sivyo?
Ili ni
Mpira unadunda nje ya goal area, na wakati free kick inapigwa, angalia sehemu Daniel Amoah, kumbuka alikuwa kwenye motion tayari, alikuwa kwenye motion, alikuwa anaondoka, unaona anataka kwenda kucheza mpira, labda mawasiliano yake yeye na mpigaji ilikuwa kwamba
niweke hapo.
au sivyo, taenda kucheza mpira. So tunaangalia kama mpira ungekuwa juu, then you can assess kwamba hawezi kuruka juu, lakini mpira ukiwa playing area alafu mpira uko chini, huwezi kudetermine speed ya huyo mtu ambaye kuna namna fulani sisi huwa tuna waamuzi tunatumia kuassess hiyo tukio.
Na mimi najifunza kupitia nyie.
Haya, tunaenda kwenye attempt ya tatu,
Mechi ile ile bado, Prison na Azam.
mechi hiyo hiyo, sawa,
Uwanja wa Sokoine Mbeya.
hiyo hii hapa, hii no penalty. Sioni foul aliyochezewa Prince Dube, sioni,
Kwa macho yako?
hamna foul aliyochezewa Prince Dube. Alichokifanya Jumanne El Fadhil, angalia vizuri, ana block mpira halafu mkono wake kweli umeenda umegusa mpira, no doubt, mpira mkono umegusa mpira, but this is called natural position of the hand.
Yes.
Why natural position of the hand? Because ameslide yeye kwenye kublock ule mpira ambaye Amemsababisha Prince Dube asiweze kuwahi huo mpira, then yeye akatereza. Kwenye kutereza huu mkono utaenda wapi?
Amedondoka.
Obviously utaenda chini.
Utakwenda chini ya. Ni natural position hiyo.
But kama mpira ungekuwa mbali alafu angenyosha ule mkono, ameongeza size ya mwili wake.
Mkono ukanyooka, ungesema ameongeza size ya mwili wake.
But kwa hapa no, this one hii nakubaliana na Hans Mabena, there was no penalty kwenye scenario hii.
Na pengine kabla sijasema kitu ama kama sijaamua mimi, pengine watu walikuwa wanaiangalia kuona kwamba Dube amedondoshwa, wakataka iwe penalty kwa staili hiyo.
Naam. Naam. Yeah. Haya, let's see.
Hiyo tukio la kwanza.
Hebu tuangalie Dube amedondoshwaje?
Ngoja, Dube amedondoshwa, alafu tukio la pili la Jumanne kuushika mpira. Kwa hiyo kuna matukio mawili.
Mimi sioni Dube kudondoshwa. Unasikia?
Ndio nasema kwamba inawezekana watu wakawa wanaangalia matukio hayo yote mawili, kila mmoja anatoa maamuzi yake kwamba Dube amedondoshwa ndani ya penalty area
Okay. Okay. Naona Jumanne Alfadhil mkono wa kushoto anakwenda, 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 wanakwenda wote wawili. Jumanne ananyanyua mkono.
na Dube anaupangua
Lakini at the same time unaona mguu wa Jumanne Alfadhil tayari upo kwenye, umeshaenda kwenye mpira.
mpira na ameucheza.
Impact ya huu mkono, obviously forward anapofuata mpira na we defender unapofuata ule mpira, au sivyo? Tunategemea collision kutokea. Kwa hiyo wakati mwingine mkono tunaweka kwa ajili ya kujigadi, sio kukuzuia wewe kufika kwenye mpira, kwa sababu mpira haukuwa juu. Mpira upo chini na upo kwenye playing distance ya nani kati ya Dube na Jumanne?
Ni Jumanne.
Uko kwenye playing distance wa Jumanne Alfadhili.
Ya Jumanne ya Alfadhili.
Hii hapa unaona ameudhibiti.
Ameudhibiti.
There's no penalty. Hapa hakuna penalty.
Sema ni very technical kusema ukweli, kwa sababu
Of course, and that's why Osman Kazi can judge this kutokana na experience niliyokuwa nayo.
sawa.
Au sivyo?
Ni very technical.
To me this was no penalty, good decision by Hans Mabena katika hii hapa. Lakini zile mbili penalty. Zile mbili.
Hata mimi hii ingenivuruga. Mimi ingenivuruga hii kwa sababu ningekuwa ingenichanganya.
Endelea kuhudhuria darasa la Kipyenga cha Mwisho, utakomaa.
Ingenichanganya sana.
Endelea.
Ingenivuruga kwa kweli. Da!
Tunakuja kwenye offside call.
Waamuzi mna kazi kubwa sana.
Tunakuja kwenye offside call.
Matukio yale matatu tushayamaliza yale, eh? Sawa.
Tunakuja kwenye hii tukio la nne.
Ambalo amekamatwa Mbombo.
Idris Mbombo. Sawa. Offside bado ni tatizo. Offside bado ni tatizo. Offside bado ni tatizo.
Na itaendelea kuwa bado.
Hii hapa. Yeah. Hii hapa unaona very clearly wakati mpira unatoka na Mbombo hakuwa kwenye offside position kwa sababu second last defender wa Prison na Mbombo wako sawa sawa, au sivyo?
Hakuna offside position. Sawa.
But ukija kuangalia assistant referee, yeye obviously he was offside. Yeye alikuwa offside. Okay, ngoja turudishe tena kidogo nyuma. Aha. Okay. Mtazame assistant referee, he is far away of the second last defender. Kwa hiyo huu mpira ulivyopita, yeye kaona kama huyu hapa jamaa anapokaribia mpira, bendera, wewe umezidi.
Akaona ameachwa. Ameachwa. Akaona hata wewe trrrr. Lakini yeye kazidi yeye.
Hii haikuwa offside. But
Kazidi yeye, tukubaliane.
yeah, of course amezidi.
Yeye ndo amezidi mwamuzi. Yeye ndo amezidi.
Mwamuzi msaidizi Mabena, mwamuzi msaidizi namba 1 alizidi yeye hapa.
Ndo amezidi yeye ndio.
Alafu akaenda kwa hukumu watu sio.
Watu wengine wasiohusika na offside. Tuko pamoja.
Hapa nakuja kuna hii incident. Hii tumeichambua. Kona.
Hii hapana bado. Tuiangalie.
Haya, twende. Hans Mabena ana hukumu foul kwamba goalkeeper wa Azam Amechezewa foul. Amesukumwa na nani?
Na mchezaji mwenzake
Why foul?
labda analindwa na golikipa pengine
Kwa hiyo goalkeeper wa Azam analindwa kwa kugongana na mchezaji mwenzake wa Azam, na adhabu yake wanaipata Prison.
mchezaji yoyote yoyote.
Serious? Prison wamefanya kosa gani hapo?
Irudie tena.
Prison wamefanya kosa gani?
Imepigwa kona.
Wamefanya kosa gani?
Kuna wakati waamuzi mnasema mnatumia nini ile, sijui mnatumia kitu inaitwa sijui busara, sijui mnatumia huruma, sijui mnatumia nini
Sheikh, busara ni katika kufanyikisha, busara ni katika kufanyikisha maamuzi yaliyo sahihi, sio kumnufaisha mtu mwingine kwa makosa, kwa sababu haya ni makosa yaliyofanywa na defense line ya Azam.
kwa ya kwake mwenyewe. Na ndio
Why adhabu to Prison?
hapo sasa Mabena.
Mabena, sioni foul iliyosababisha iliyochezwa na timu ya Prison ambayo walikuwa wana attempt kupata goli hapa, ukahukumu.
Na hapa kama lengo lake ni kuangalia hali ya golikipa, kama ni lengo lake ni hili, angesubiri mpira uchezwe
Yes. Yeah. Yani hapa issue sio kuangalia hali ya goalkeeper au goalkeeper ameumizwa.
kwanza.
Hapa alichohukumu yeye moja kwa moja, angalia ishara anayoitoa huyu hapa Mabena, utaona firimbi then direction, tunakwenda wapi?
Basi hapa kajivuruga
Kwa hiyo yeye hajahukumu kwamba goalkeeper ameumia.
hapa
No, hapa ni kwamba goalkeeper wa Azam foul na Prison, kwa hiyo tunawaadhibu Prison, mpira uelekee lango la Prison.
amefanyiwa wakati golikipa amefanyiwa foul na mchezaji mwenzake.
Amegongana mwenzake, alafu goalkeeper hajafanyiwa foul, kafanya foul yeye mwenyewe, kwa sababu angalia huyo ametoka, yeye ndo ameenda kumgonga Sospita Bajana.
Amemfuata kule.
Amemfuata kule, au sivyo? Alivyoona mpira unakuja huku nyuma, mwangalie vizuri goalkeeper kaka, sina nafasi yetu Haya, tukubaliane hapa.
Ndio.
Angalia, mwangalie hapa, umeona anageuka kutizama nyuma.
Kwamba kuna nini huko?
Unaona amegeuka huyo, alafu
Anaamua kulala. Kwamba hapa hatari hapa.
ni mchezo wa foul.
Haikuwa faulo.
Ameibiwa hapa Hans Mabena katika hii.
Haikuwa faulo.
Hii haikustahili kwa foul, mchezo ulitakiwa.
Hapa amewaonea Tanzania Prisons. Iko wazi kabisa.
Sasa bwana, tunaenda kwenye goli la pili la Simba against Dodoma Jiji.
Ushindi wa mabao matatu.
Yes, 3-0. Hii tukio kama kawaida yetu sisi tunaenda kuangalia vitu tofauti. Tunaenda kuangalia vitu tofauti. Kuna vitu vingi vya kutizama hapa. Kumekwepo na swali juu ya position ya John Bocco akiruka mpira uliopigwa na Moses Phiri. Naomba ieleweke kitu moja. Mpira ambao utahukumiwa offside na mchezaji ambaye hajaucheza huo mpira ni mpira ambao wakati ukiwa unapigwa huyo mchezaji yupo katikati ya mpira, mpigaji mpira na goalkeeper. Kwa mfano, njoo simama hapa. Hapa.
Ndio teacher.
No.
Hapa.
Hapa. Rudi tena. Hapa. Hapo mpira ulipo. Mimi mpira nitauona?
Hapo ulipo hapo uweze kuona.
Siwezi kuona. Kwa sababu gani?
Nimekuzuia.
Wewe umenizuia hapa.
Niko mbele nimekuzuia.
Au sivyo?
Kwa hiyo uweze kuona hapo.
Sasa naomba uweke huo mpira chini.
Mbele yangu kabisa.
Uweke hapo hapo chini.
Hapa.
Sawa. Hapo huo mpira mimi nauona.
Hapa huwezi kuona.
Haya, amua kwenda hatua moja kulia au hatua moja kushoto. Amua mwenyewe unaenda hapo.
Nikienda hivi utauona. Unauona.
Hapa mpira nauona.
Ama nikienda hivi utauona.
Nauona mpira huu hapa.
Naam.
Sawa. Sasa ikitokea wakati huu mpira unapopigwa, au sivyo? Wewe ukaamua kuondoka ukaenda zako huku.
Kwa maana kwamba labda naruka hivi au vinginevyo, ehe.
Au sivyo? Unakuwa umeingilia vipi huo mchezo?
Kama wewe ni golikipa? Kama niko hapa na mpira unapigwa, alafu mimi nika
Kama uko hapa ukaruka, au sivyo? Ulikuwa umeview, umeblock view yangu kwenda kwenye mpira. Yani siuone mpira.
Ndio.
Wewe ulikuwa unanizuia ukiwa kwenye nafasi ya kuotea.
Sawa.
Offside. Lakini ukisha kuwa pembeni, au sivyo? Huni block tena kuona mpira. Au sivyo? So mpira ukipigwa wewe ukaamua kusogea unaondoka. Umenufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea?
Kama niko pembeni, siwezi, sijanufaika.
Hunufaiki kwa sababu hujasababisha kwa namna yoyote ile kunizuia mimi kuona mpira.
Sijanufaika. Kama niko pembeni sijanufaika. Yes. Yes. Kabisa, kabisa.
Sasa
Kwa sababu hapa ulikuwa unaona kabisa.
naomba turudi kwenye picha yetu hapa. Naomba turudi kwenye picha yetu hapa. Sawa? Wakati Moses Phiri akiupiga huu mpira, je, kati ya defender wa Dodoma Jiji na John Bocco nani yuko katika huu mstari ambao goalkeeper yupo?
Mpira una kati yao.
Kati ya Bocco na huyo defender wa Dodoma Jiji.
Na kipa anachungulia.
Of course, anachungulia kwa sababu gani?
Anaona, anauona mpira.
Nataka nikusaidie tena. Yeah. Tupate tena hii picha. Au sivyo? Wewe uko hapa. Mimi niko hapa. Goalkeeper yuko hapa nyuma. Au sivyo?
Ndio.
Wewe ni defender, mimi forward. Ngoja kwanza nirudi nyuma.
Sawa.
Au sivyo? Kipa, ngoja sasa nijifanye goalkeeper.
Uko pembeni hapa.
Nikiwa nyuma yako, au sivyo? Nitaacha kuchungulia.
Utachungulia kwa sababu wewe shida yako si mpira.
Au sitachungulia hapa kwamba, lakini anayenisababisha nichungulie nani? Ni wewe beki.
Ni mimi ambaye nimesimama hapa. Defender niko hapa.
Au sivyo?
Ndio.
Lakini ikishakuwa mimi nimegeuka kwa John Bocco, niko hapa pembeni, alafu goalkeeper tena anachungulia huku, ni Bocco ndo anasababisha achungulie? Hapana, ni beki wake ndiye anayesababisha achungulie.
Amezuia.
Sasa tunarudi tena hapa. Ili hii goli John Raphael Bocco ahukumiwe kuwa kwenye offside position, alitakiwa kuwa juu ya humstari, kwamba anamblock goalkeeper kuona mpira, lakini kulia kwa Bocco yupo defender ambaye ndiye anayemziba goalkeeper wake, au sivyo?
Sawa. Golikipa wake. Sawa, sawa.
In this scenario, John Raphael Bocco hahukumiwi kuwa amejinufaisha kwa sababu alichokifanya, hata hivyo, yeye alikuwa anaondoka, au sivyo? Hakuenda kuingilia ule mchezo, hajaenda kuingilia mchezo, akasema mimi niko offside, I'm not interested in this play.
Na akaukataa.
Na akaukataa.
Akauruka kabisa, yani ameukataa. Very kabisa.
Unasikia? Kwa maana hiyo sheria inatuambia he will not be penalized, kwa sababu tunapoanza kusoma sheria namba 11, sentensi ya kwanza inasema,
Namba 11.
sheria namba 11 ambayo inazungumzia offside, kipengele cha kwanza inasemaje?
Offside ya. Nikumbushe.
It is not an offense to be in an offside position.
Yaani kwamba si kosa, si dhambi kwenye eneo la kuotea.
Kuwa kwenye nafasi ya kuotea. Bocco yupo kwenye nafasi ya kuotea, no doubt, but hanufaiki, au sio?
Hajanufaika na ameukataa mpira. Ameukataa.
Sina nani.
Unapigwa, anaondoka na akaruka. Sawa. Tutoke hapa kwenye tukio jingine.
Tuje
Tuna dakika zimebaki 5 hivi. Tumalize haraka haraka.
sawa. Same scenario, Inayotaka kufanana. Kwanza kuna kitu hapa nimesahau tena. Sorry. Sorry. Tuna dakika 5 zinatosha sana.
Dakika 5.
Kuna kitu kingine ambacho katika kuassess hiyo kitu ni lazima ukichunguze. Distance ya mpira ulipokuwa ukipigwa. Sawa? Distance ya sehemu mpira ulipokuwa ukipigwa. Hii hapa. Tumeona kwamba ni yadi zaidi ya 23. Distance ya mpira ilipokuwa inapigwa. Ngoja tupate replay hii hapa. Hii hapa inatuonyesha 23.6 meters, sio yard, ni zaidi ya mita 23.6. Au sivyo? Distance ya John Raphael Bocco na goalkeeper alipo ni zaidi ya yadi 12, 13, 14, inakaribia yadi 15.
Yeah.
Sawa, kwa sababu kama hapa ni 12 na hapa ni 18, Bocco tunaweza tukasema yuko katikati.
12 utasogeza hapa. 15 ya 15, 14, 15 ya.
Kwa hiyo yadi 15 bado
Hajamzuia zuia kwa namna yoyote golikipa.
Sawa.
Sawa, twende tuhame.
Sasa tuje kwa goli la Ruvu Shooting dhidi ya Yanga.
Yanga dhidi ya Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting dhidi ya Yanga.
Ruvu Shooting yuko ni mwenyeji.
Kaka, mimi niko makini.
Ujambo lakini.
Sawa. Hii hapa. Sawa?
Aha.
Kona inapigwa hiyo. Tupate hii hapa. Yes. Kuna mchezaji wa Ruvu Shooting yuko kwenye offside position.
Ndio.
Yupo kwenye offside position.
Yupo.
Wakati mpira ukipigwa, mpira unapita area of activity yake. Area of activity yake. But at the same time, sehemu mpira ulipopigwa, au sivyo? Je, ameuingilia ule mchezo au tena alikuwa anajiondoa?
Anajiondoa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ruksa kuondoka?
Kabla hujaondoka nilikuwa na sogea pale kidogo. Sogea hapo. Nataka uzungumze na wanafunzi wenzangu ambao wanajifunza urefarii ama wanatamani kujifunza urefarii. Dakika moja tuzungumza nao.
Well, chukueni hii jamani. Kazi ya urefarii ni kazi moja yenye heshima ya kipekee sana. Kwa nini inakuwa ni kazi yenye heshima? Ni kwa sababu unakuwa unaenda kutoa hukumu katika maamuzi, katika matukio mbalimbali ambayo yanatokea ndani ya uwanja. Kumbuka mpira ni michezo. Ni mchezo but at the same time ni biashara. Tunapozungumzia biashara, na napenda sana kumshauri referee, biashara halali ni ile ambayo kodi inatozwa ipasavyo. Sawa, tunapofanya biashara ni lazima kodi itozwe. Sasa kodi hiyo ambayo inaleta maendeleo kadha wa kadha katika sekta ya michezo, ikiwemo kuendeleza michezo yenyewe. Tunapotoa maamuzi ambayo hayafurahishi, hayaendani kwa mujibu wa sheria, ujue tuna affect industry ya michezo kwa kiasi kikubwa sana. Leo hii usimwone Osman Kazi amesimama hapa anachambua. Nafarijika sana mimi kwamba leo hii mimi nimepewa title ya kuwa mwalimu. Nikipita huko mtaani wapi sehemu kadha wa kadha utasikia mwalimu, mwalimu, mwalimu. Nafarijika kwa sababu babangu binafsi alikuwa mwalimu.
Kwa hiyo na mimi nimefuata hatua hiyo hiyo, although ni mwalimu upande wa michezo.
Mengine utaongea kwenye kipindi kingine. Usimalize mambo yote bwana.
Nimemaliza kaka. Nimeshamaliza kaka. Fauli hiyo.
Mimi ni Omar Katanga na Osman Kazi.
Bwana, na zawadi yako.
Ah?
Na zawadi yako.
Ala. Hebu leta.
Si umekusudia. Umekusudia.